Nini? Ni kwamba tumeachana salama na mwalimu kocha mkuu Zahera, salama na kocha Noel Mwandila, na tutaachana salama na benchi lote ufundi kuanzia manager mpaka mlinzi. Maana yake ni kwamba tumeamua tuanze upya. Kama mtu atarudi, atarudi kwa utaratibu mwingine, lakini kwa leo na maamuzi ya kamati ni kwamba tuanze upya. Sasa tulikuwa na kikao kwanza na walimu, tumechelewa, na walimu wote wawili, tumeongea kila kitu, tumepitia mikataba, tumeridhiana na tunaendelea taratibu nyingine za kuachana salama. Kwa hiyo hiyo ndio habari kubwa ambayo nidhani kwamba leo ni jambo muhimu. Mengine yatafuata, tuna mechi kesho kutwa tarehe 8 na
Huyo ni mwenyekiti wa Yanga Mshindo Msolla, ambapo ametangaza rasmi kulivunja benchi zima la ufundi la klabu ya Yanga ambalo lilikuwa linaongozwa na kocha mkuu Mwinyi Zahera. Mchezaji wa zamani wa Yanga ambaye pia amewahi kuwa kocha wa timu hiyo Charles Boniface Mkwasa almaarufu kama Master Mkwasa ndiyo ataiongoza timu hiyo kwa kipindi ambacho uongozi unatafuta kocha mkuu. Mkataba wa Zahera basi ulikuwa unafikia ukingoni mnamo 2020 pale mwezi Novemba. Kwa hivyo Yanga wamevunja mkataba wa Mwinyi Zahera, mambo mengine watamalizana wao wenyewe. Amebreak internet kila kona ambapo unapita basi unakuwa unasikia habari hizi za kuondoka kwa kocha mkuu Mwinyi Zahera kufungashiwa virago vyake basi na nafasi yake inakaimiwa na Charles Boniface Mkwasa ambaye pia aliwahi kukinoa kikosi hicho cha Yanga. Kwa hivyo wacha tuone ni nini kitatokea. Kama ambavyo tunajua kitu hicho alishakwisha kukiongeaga msemaji wa klabu ya Simba Delabosi Haji Sunday Manara kuhusiana na kutimuliwa kwa Mwinyi Zahera na mchezo wao dhidi ya Pyramids pale CCM Kirumba, basi ulipomalizika kwa Yanga kufungwa, pia Haji Manara aliweza kuzungumzia kitu kama hicho na kusema aibu kubwa inakuja, na ndo hivyo ameweza kufungashiwa virago, lakini wameagana kwa amani na upendo kabisa. Hebu sikiliza hii hapa alafu mimi nitarejea.
Binadamu wabaya mama, binadamu wabaya, binadamu wabaya, binadamu wabaya, binadamu wabaya mama, binadamu wabaya.
Yaani wewe shika, ukichoka sio yako shika.
Utaelewa baadaye.
Hicho ndicho kitu ambacho ameweza kukiposti Haji Sunday Manara, ambapo ni editing zimetembea, sauti kama hizo umezisikia, ni huzuni umetawala kwa waliompenda, lakini asilimia kubwa wameweza kufurahia kitu kama hicho. Basi ameweza kuposti klipu hiyo ambayo ilikuwa na hizo sauti ambazo umeweza kuzisikia. Kisha Haji Manara akaandika hivi: Blo wangu, usisahau ile ahadi yako ya Molinga kukatwa mikono asipofikisha goli 20. Tunafanyaje sasa? Au tumkate Mr Clean Sheet? Mr Clean Sheet bwana, hapa kama umjui mwenye ni Anton Nugazi, mhamasishaji ama msemaji wa klabu hiyo ya Young Dar es Salaam Africa. Mwinyi Zahera alisema kwamba Molinga asipofikisha idadi hiyo ya magoli basi aweze kukatwa mikono. Naomba muhesabu, mpaka sasa hivi ana magoli mawili, anatakiwa afikishe idadi ya magoli takribani 20 ili ahadi hii aliyoitoa Mwinyi Zahera isiweze kutimia. Amesema asipofikisha magoli 20 aweze kukatwa mikono. Sasa Haji Manara ameulizia vipi endapo asipofikisha afatwe kukatwa mikono au kwa sababu amekwisha kufungashiwa virago vyake inawezekana asikatwe mikono na mambo mengine kama hayo. Kilichopelekea mpaka kufukuzwa kwa Mwinyi Zahera ni rekodi yake mbaya ambayo imetokea kwa msimu huu tangu umeanza. Japokuwa msimu uliopita aliweza kufanya vizuri, lakini msimu huu ndo kama hivyo ameanza vibaya na upepo umekuwa ni mbaya kwa upande wake na wameshindwa kuvumilia. Kwa hivyo mumsahau Zahera, labda kama yawezekana naweza karudi kwa misimu mingine, lolote linawezekana, kwani hata kocha anaye Kaimu nafasi yake kwa sasa mpaka atakapopatikana kocha mkuu wa Yanga. Pia aliwahi kuinoa kikosi hicho cha Yanga. Kwa hivyo msishangae siku papaa Mwinyi Zahera akarejea ndani ya kikosi cha Yanga. Goodbye Mwinyi Zahera. Hebu niachie maoni yako kuhusiana na kuchapa lapa kwa Mwinyi Zahera. Lakini pia kumbuka siku ya Ijumaa pale na Ngwanda sijaona kutakuwa kuna mechi ya 5 kwa upande wa Yanga, mechi ya 9 kwa upande wa Ndanda. Ndanda anamkaribisha kwa uzuri kabisa Young Dar es Salaam Africa wakiwa na kocha wao mpya kabisa Boniface Mkwasa almaarufu kama Master Mkwasa. Tutapata kuona kwamba kama atafanya vizuri, msishangae kwamba na yeye akawa ni kocha mkuu wa timu hiyo. Itatangazwa pia ni baada ya wiki 2 tu kocha atakuwa amepatikana, au kama wataendelea na huyo huyo Boniface Mkwasa, basi chochote kinawezekana. Ndicho kilichojiri kwa upande wa siku ya leo, ndio tukio kubwa lililo break internet kila kona ambapo napita, basi ni Mkongomani Mwinyi Zahera. Aliweza tu kutua jana Bongo na kuanza kulalamikia ratiba kwamba imepangwa ndivyo sivyo, eti Ijumaa watakuwa wameonewa. Sasa ndo kocha huyo ambaye alikuwa akikinoa kikosi hicho, kwake yeye ilikuwa ni malalamiko, ndio vitu ambavyo alikuwa akijitetea navyo. Kwa hivyo huyo ndio kocha ambaye wameamua kuachana nayo Young Dar es Salaam Africa, na kwa uzuri kabisa Charles Boniface Mkwasa anakaimu nafasi yake. Mimi niachie maoni yako hapo chini. Hii hapa ni Dream Online TV, sauti ulioisikia ni Sports Lady Ray Kavishe. Endelea tu kusubscribe kwa kujihakikishia mazingira ya wewe kuzipata habari za Dream Online TV pale tu ambapo sisi tunakusogezea. Mimi nikwambie tu nikutakie wakati ulio mwema. Bye bye.